Yeah, good afternoon to everybody. Preparations have been consistent as per normal. We continue to prepare the team the way we want them to play and keep on working at building our identity as a football team. So preparations have gone well. It's a welcome relief from our league matches to be playing in this cup tournament. So we're looking forward to it. We'll have a good preparation later today when we have our training session. But yes, happy with the preparations, happy to have arrived in Zanzibar and looking forward to playing Mafunzo.
Karibisha maswali matatu kwa mwalimu.
Play or what's making to be here, the part of the team?
Yeah, look, I think firstly, there's a number of objectives that we would like to achieve in this cup. First and foremost, the main objective is to win. Whenever Simba Sports Club participates in any tournament where there's a trophy to be won, it's our responsibility to ensure that we give every bit of commitment to win trophies. So that is the first objective. But we are able to also then secondary objectives is to give some opportunity to some players that perhaps haven't been playing as many minutes, an opportunity to play some of our younger players so that they can continue to develop, gain experience. A player like Bajaber, obviously opportunity to give him some game time and for him to remind us of his qualities. So, and then the third objective is also it's a nice opportunity for us as a team to just regroup, reassess, recover, re-energize, reset ourselves, realign ourselves for a big 2 months that lay ahead in the NBC Premier League. So yeah, those are some of the objectives we would like to achieve, but the main one is to go as far as we can in this cup and to do our best to win.
Swali lingine mwalimu.
Za mchana na habari. Kwa niaba ya wachezaji naweza kusema kwamba tunashukuru kwanza kwa kufika hapa salama na uwepo wa kuwa hapa tumeufurahia kuwepo katika mashindano haya. Sisi kama wachezaji tuko tunaendelea na maandalizi kwa sababu tupo katikati ya ligi, kwa hiyo kupata opportunity kama hii kuja katika mashindano kwetu sisi imetupa furaha sana kuwepo hapa, na tumekuja katika mashindano sio kushiriki, ila tumekuja kushindana. Kwa hiyo tupo tayari kuelekea katika mashindano haya na tupo tayari kuelekea katika mchezo wa kwanza ambao tunaenda kucheza dhidi ya Mafunzo.
Shukrani sana. Maswali
Kikubwa sisi kama wachezaji tunajua jukumu la timu kwa ujumla. Tunapocheza mashindano yote huwa tunatamani kufika katika mwisho wa mashindano, na ukitaka kufika mwisho wa mashindano ni lazima kwanza ufanye vizuri katika michezo hii ya mwanzo, na unapofika mwisho wa mashindano kuna trophy ambayo iko pale. Kwa hiyo sisi malengo yetu ni kupata kikombe. Kwa hiyo tunatamani kuweza kufanya hivyo katika mashindano haya, na tuko hapa kwa ajili ya kufanya hivyo ili kuweza kuchukua hichi kikombe na kuweka katika kabati letu.
Swali lingine kwa mchezaji.
Kikubwa ambacho huwa tunazungumza kwamba Simba popote inapoalikwa au kokote inapoenda katika mashindano, muhimu kufika katika mwisho wa mashindano. Kwa hiyo huo ujumbe huwa tunawapa wachezaji ambao kama wageni hawajawahi kucheza katika mashindano kama haya, ni kuchukulia umuhimu wa mashindano, kwa sababu Simba sisi malengo yetu ni kufika mwisho wa mashindano. Kwa hiyo tunapowapa ujumbe huu, kwa hiyo wao wenyewe wanakuwa wanajua ni umuhimu gani ambao wanatakiwa kufanya katika kila mchezo ambao utakuwa mbele yetu.
Lipi neno lako kwa mashabiki?
Mimi binafsi pamoja na wachezaji kwa ujumla, tunaomba mashabiki wengi na wanachama wote wa Simba waliokuwa hapa Zanzibar na pamoja hata na Unguja waweze kujitokeza kwa wingi katika mchezo wetu na katika michezo ambayo tutaendelea kucheza hapa ili kuweza kutupa support sisi kama wachezaji ili tuweze kupata nguvu ya kuweza kujituma na kuweza kutimiza malengo yetu ambayo tumekuwa nayo. Sisi tunaamini kwamba mpinzani wetu yoyote ambaye tunakutana naye ni bora na tunawaheshimu wapinzani kwa sababu historia yao imekuwa iko vizuri na inatoa wachezaji wazuri.
Ambao wachezaji wengine tuko nao kule bara. Kwa hiyo na imani kwamba vipaji walivyokuwa navyo hapa Zanzibar naenda kupata ushindani mzuri, kwa sababu tumekuwa katika muda mwingi hapa tukija katika mashindano mengine tunakutana na upinzani uliokuwa mzuri. Kwa hiyo na imani kwamba hata Mafunzo wamejiandaa vizuri na wana wachezaji ambao wana vipaji. Kwa hiyo na imani mchezo utakuwa mzuri na sisi tunajiandaa kupata mchezo mzuri kutoka kwao.